Ukitazama timu ya taifa ya Hispania ambavyo inacheza ndani ya uwanja, unakubaliana na ranking za FIFA kwamba wao ndio timu bora zaidi duniani kwa sasa, wakamata nafasi ya kwanza. Nitakumbusha kwamba Argentina ipo nafasi ya pili, Ufaransa nafasi ya tatu, Uingereza nafasi ya nne na Portugal Ureno wapo nafasi ya tano kwenye FIFA ranking. So ukitazama zile ranking pale unakubaliana kabisa kwamba vijana wa Hispania ni wa moto wa moto sana. Leo wakishinda chuma 4-0 ugenini dhidi ya Georgia, Georgia ambayo pengine inabebwa tu na golikipa labda Mamardashvili, lakini pia Khvicha Kvaratskhelia ambaye pale Paris Saint-Germain. Anaweza yeye akacheza vizuri, lakini wachezaji wenzake mambo yanakuwa magumu kweli kweli. Kuna sehemu unaona kabisa anatengeneza chances, lakini kuzitumia basi inakuwa changamoto. So timu yake imeweza kushangazwa akiwa nyumbani chuma 4-0. Oyarzabal akipiga penalti, lakini pia akifunga header fulani hivi ambayo alikuwa amepewa pinpoint cross, lakini pia bila kusahau kijana huyu Zubimendi ameendelea kuthibitisha kwamba kumkosa Pedri ndani ya uwanja sio shida kabisa. Timu yao bado ina wachezaji wazuri, Zubimendi akipiga kazi kweli kweli kufanya timu yake inashinda chuma 4-0. So Ferran Torres pia naweza nikasema ni miongoni mwa wachezaji ambao akikaa kama winga anakuwa na impact kubwa sana, anakuwa anafanya cuttings, lakini pia anakuwa analeta advantage kubwa sana kuliko hata akicheza kama striker ambapo Hansi Flick amekuwa akimtumia pale FC Barcelona. Kwa game imeisha 4-0, akina Fabian Ruiz wamewaka kweli kweli, bila kusahau kijana huyu Ferran Torres, Oyarzabal ambaye alikuwa striker, bila kusahau kijana Zubimendi amekuwa wa moto wa moto sana. Backline yao akina Pau Cubarsí wameendelea kuthibitisha kwamba wao pia clean sheet sio shida zao, lakini pia kwenye kuzuia basi wapo vizuri vizuri sana. Na game ya mwisho itakuwa ni Uturuki dhidi ya vijana wa Hispania, na hiyo itaamua kwamba nani anakwenda World Cup. Japo game ya kwanza Uturuki akiwa nyumbani alichakaa chuma 6-0. So huko nchini Hispania kwa vijana hawa La Roja mambo yanaweza yakawazidi kuwa magumu. So kwa timu ya taifa ya Uturuki pengine basi licha kwamba wameshinda mchezo wao wa leo na kufanya afikisha pointi 12, huku vijana wa Hispania wakiwa na pointi 15. So wamepishana pointi 3. Vijana wanahitaji ushindi wa magoli mengi sana pale nchini Hispania ili kuweza kujihakikishia nafasi ya kwenda kombe la dunia mwaka 2026. Sasa ndugu wawekezaji, mchukue namba kwenye akaunti yangu, mtume neno nyingi, msina maneno mengi, uwekezaji unaenda kibabe kibabe sana. Mechi za mataifa hizi basi ni mechi ambazo zinatoa kweli kweli.